Tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Haleluya. Tulibatizwa kwa Roho kuwa mwili mmoja. Maana yake ni ubatizo huu wa Roho Mtakatifu unamfanya mtu aliyemwamini Yesu kuwa kanisa. Amina. Kuwa nini? Kuwa kanisa. Biblia inasema kuwa mwili mmoja, na kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo umoja wetu ndani ya kanisa, mshikamano wetu ndani ya kanisa unategemea na Roho Mtakatifu. Ishara ya kwamba sehemu kubwa ya wanaomwamini Yesu hawana Roho Mtakatifu ni pamoja na kutokuwa na umoja. Kwa hivi ukiona ya kwamba wanawake hawana umoja, vijana hawana umoja, ujue idadi kubwa yao hawajabatizwa kwa moto, hawajioni kuwa sehemu ya wanawake, hawajioni kuwa sehemu ya vijana. Kuwa mwili mmoja. Jiangalie wewe ulivyo. Siku gani mkono ulitamka kuhusu mguu? Siku gani macho yalisema mimi kila siku ninaona, wewe masikio mbona hausikii? Au siku gani masikio yalisema mimi kila siku nasikia, mbona wewe mdomo hauongei? Ni lini mguu uliumia halafu mkono ukasema afadhali umeumia, ukome, manake umezidi kutembea haraka haraka? Sijui, labda uliwahi kusikia. Haiwezekani. Ni mwili mmoja. Ikiwa kidole cha mguu kitajikwaa na kuumia, mwili wote utalia, mwili wote utasikia maumivu, mwili utajikuta huko hospitali. Nani ameamua uende hospitali? Sio kidole kilichoanza kuumia. Na nafsi ya mtu ikafanya maamuzi, na macho yakasema njia ni hii, twende, pita hapa. Kwa hivi mimi na wewe ni viungo ndani ya kanisa. Ili tuwe mwili wa Yesu, ili tuwe mwili mmoja, tunahitaji kubatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiona mwenzako, nyie mkienda kushoto, yeye anaenda kulia, mkienda kulia anaenda kushoto, huyo hajawa kanisa. Hao ndio mbuzi ambao wako katikati ya kundi la kondoo. Kwa hivi wakati mwingine tusiwanyoshee watu vidole, lakini tuchukue nafasi ya kumwomba Mungu ili wapate neema ya kubatizwa kwa moto.
Wanamwamini Yesu, ndio maana wanaingia katika jengo kama hili ambalo ni nyumba ya Mungu, lakini ndani yao ni weupe. Kwa hivi wao sio sehemu ya mwili wa Kristo, hata kama wanaingia kwenye madhabahu. Anayetufanya kuwa kanisa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema katika Waefeso sura ya 4, roho mmoja. Hebu soma Waefeso sura ya 4, anza mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata wa 4.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana,
Ninawasihi mimi Paulo, nimefungwa katika Bwana, kwa maana ya kwamba sitendi ninayotaka mimi, ninatenda mapenzi ya Mungu tu.
mwenende kama inavyowastahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa utulivu, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Biblia inasema umoja wa Roho. Endelea.
Mwili mmoja na roho mmoja,
Sikia, mwili mmoja alafu roho. Sasa hapa tulivyo, idadi yetu inatakiwa tuwe mwili mmoja. Si mimi niko peke yangu huko, yuko yeye, wako hawa. Lakini Biblia inasema inatakiwa tuwe mwili mmoja, alafu tuwe na roho moja. Kitu gani kinatenda haya ya kwamba sisi wengi namna hii tuonekane kuwa na mwili mmoja, tuonekane kuwa na roho moja? Na unajua mwili mmoja kama hivi nilivyovaa nguo hizi hivi, maana yake wote tuonekane hivi. Tukivaa nyeupe, huo mwili mmoja utaonekana nyeupe. Tukivaa nyekundu utaonekana nyekundu. Na Biblia inasema roho moja. Haleluya. Hebu malizia kidogo hapo.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote.
Haleluya, inatosha. Imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Hatuwezi kuwa na Mungu mmoja wakati kama yeye ana roho wa Mungu ndani yake, huyu ana roho wa giza ndani yake. Sio Mungu mmoja. Ndio maana tunasema dini nyingine ama madhehebu mengine, maana yako madhehebu nayo ambayo hayamwamini Mungu aliye hai wa kweli. Dini zao na dini yetu, madhehebu yao na dhehebu letu, tunaweza tukawa tuna muamini Mungu mmoja ama Mungu tofauti. Na madhehebu mengi kwa mimi yanamwabudu Mungu ambaye mimi simwamini. Buddha hawamwabudu Mungu naye mwamini mimi Eliasaph Mattayo. Bahai hawamwabudu Mungu naye mwamini naye mwabudu mimi Eliasaph Mattayo. Waislamu hawamwamini Mungu ninayemwabudu mimi Eliasaph Mattayo, kwa sababu roho wetu sio mmoja. Haleluya. Roho wetu sio. Basi hii ya Wakolosai, lakini tuisome, hatuna haraka. Hata nikitumia vipindi 20 kufundisha somo hili. Soma Wakolosai, hiyo Wakolosai 2 mstari wa 9. Mtu mmoja juzi akaniuliza, ni binti aliniuliza Jumapili, nimepata mchumba ni wa dini nyingine, naweza kuolewa naye? Nikamwambia hapana, kimbia, mwache, hata kama amekwambia yeye ndio atachaguliwa kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya!
Amen.
Nikamwambia achana naye.
Hata kama kula zake zitatosha kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu roho ya na ya kwake sio, imani sio moja, Mungu sio mmoja, utakufa. Amina.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu ndani ya Roho Mtakatifu.
Nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Haleluya. Sikia, Yesu Kristo kifo chake kilitokea duniani hapa, watu waliona, watu walishuhudia akifa juu ya msalaba. Wapo wanaopinga, acha wapinge, kwa sababu ni roho ya mpinga Kristo na jehanamu inawangoja. Alifufuka, akakaa siku 40, akaonekana kwa watu 500 tofauti ili kuthibitisha ya kwamba alifufuka. Alikufa na kufufuka kabla Tanzania haijawepo, hata Afrika haijapewa jina la Afrika. Lakini neno la Mungu linasema alikufa pamoja nasi, alizikwa pamoja nasi, alifufuka pamoja nasi. Ni kwa njia gani? Oh, haleluya! Kama tulivyoona ya kwamba roho huishi mbinguni kabla ya kuzaliwa duniani, na roho hiyo inapovaa mwili na kumwamini Yesu Kristo inapelekwa katika hatua ambazo Yesu alipitia kufa na kufufuka. Paulo anasema ameuzika mwili wake. Haleluya. Katika mambo ya dunia mwili wake umekufa, umekufa. Katika dhambi umekufa, lakini unaishi uhai katika Bwana anayeweza kufisha mwili huu. Usiwe na tamaa ya pesa, usiwe na tamaa ya sigara, usiwe na tamaa ya kula nyama za watu. Ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayefisha mwili, dhambi na kila baya, na kuuishi katika utukufu wa Mungu na kuwa na mamlaka ya kiungu. Kutahiriwa ni kufanywa safi, wapya. Oh, haleluya. Kwa hiyo haitoshi tu unaingia kwenye madhabahu hii, haitoshi tu unarukaruka na kuimba sifa, maana inawezekana ni kinywa tu kinatamka, sauti tu, unaimba tu, lakini hauna Roho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fanyika kuwa kanisa la Mungu, uwe sehemu ya kiungo katika mwili wa Yesu Kristo. Tuwe na roho moja, imani yetu moja, tukinia mamoja, tukitenda kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtu aliyempokea Yesu Kristo anafanywa kuwa mali ya Mungu. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu anatutia muhuri. Oh, haleluya.
Anatutia muhuri. Ndiyo kazi ya nne ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatutia muhuri, anatupiga muhuri. Muhuri ni alama, muhuri ni chapa, muhuri ni utambulisho, muhuri huonyesha mamlaka. Oh, haleluya. Naomba uende kwenye Wakorintho wa pili 1:22, lakini pia tutasoma Timotheo wa pili 2:19.
Korinto
Tumesema muhuri ni alama ama chapa. Hii alama ama chapa inaonyesha nini? Umiliki. Inaonyesha umiliki. Unaona spika hizi zina chapa. Spika ile imeandikwa Fidel, ile ni chapa, ule ni muhuri. Keyboard, kinanda kile kimeandikwa Yamaha, ukiangalia kwa mbali kuna nembo, ile ni chapa. Maana yake Yamaha ndiye mmiliki wa keyboard ile. Kama unaona maji yameandikwa Uhai, ile chapa, ile lebo inaonyesha nani ni mmiliki wa yale maji. Haleluya. Waweza soma Wakorintho wa pili 1:22.
1:22. Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Haleluya. Nenda pia Timotheo wa pili 2:19.
2:19 Timotheo wa pili. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu.
Kuna muhuri Biblia inasema umeandikwa, Naomi ni wangu, Fausta ni wangu, Eliasafi ni wangu, Emmanuel ni wangu, Fredi ni wangu, Maules ni wangu. Sijui kama umesoma vizuri hapo Timotheo wa pili 2:19. Upo huo muhuri. Haleluya. Mgeukie uliyekaa karibu naye, mwambie wewe ni mali ya nani? Rudia tena, wewe ni mali ya nani? Mwambie ili nithibitishe, nionyeshe muhuri, muhuri wa Bwana. Mwambie nionyeshe muhuri wa Yesu. Kwenye paji la uso sioni, kwenye viganja vya mikono sioni, umeuficha wapi? Haleluya. Kwa hivi kuzimu, shetani na roho za giza, roho za mashetani zinapotumwa duniani, zinatumwa Dar es Salaam Boko, zinatumwa Dodoma Msanati, zinatumwa Mbeya Mwanjelwa, zinapopita kwenye mitaa, hey, zikitaka kuingia mahala ambapo kuna muhuri wa Yesu Kristo haziwezi. Zasema huyu anachapa, huyu hatuwezi kugusa, huyu ni moto. Unajua Hebu fikiria, imeandikwa barua. Barua nyingi zikiandikwa huwa zinagongwa na nini? Na muhuri. Kuna mahali ukipeleka barua haina muhuri, wanakuambia mbona haina muhuri? Mbona haina muhuri? Utambulisho tu wa serikali ya mtaa, unakwenda benki, unakwenda wapi, wanapiga muhuri mara mbili kwamba huyu ni mkazi wa mtaa wa Boko, Dar es Salaam, Tanzania. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anagonga muhuri kule chini, lakini na kwenye picha pale, ile picha yako anagonga tena nini? Muhuri. Kwa nini agonge? Anataka agonge na kwenye picha. Ukienda inakotakiwa hiyo barua watakwambia mbona muhuri haupo kwenye picha? Utajuaje wewe hii karatasi uliokota tu ukabandika picha yako? Huwezi ukamwokota Yesu. Hilo ndio jambo ambalo haliwezekani sasa. Huwezi ukamwokota hapo ukasema mimi ni wa Yesu. Haiwezekani. Haiwezekani. Wapo watu walitafuta kumwokota Yesu, wakasema wana mamlaka, maana muhuri ni mamlaka. Haleluya. Nguvu za giza ikamwambia no, no way, no way, no way. Hilo karatasi umeliokota hiyo. Haleluya. Wakati mwingine huwa nikiomba, tunasema nimepewa mamlaka, kibali hiki. Huwa mnanisikia nasema hivi. Hey. Na wanasoma, wakisoma hapa wanasoma. Hey. Ametumwa na amiri wa majeshi ya Bwana. Na wanamjua huyo Bwana. Hebu soma Matendo 19. Soma mstari wa 13. Matendo 19. Tupe mfano mmoja tu.
Matendo 19:13.
13 inasemaje?
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja, Skewe, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Haleluya. Ninyi ni nani? Ni utambulisho. Chapa. Roho Mtakatifu ni muhuri, ni chapa. Huyu ni wa Yesu. Biblia inasema mapepo ama shetani anatamka, anasema Yesu namjua, Paulo namfahamu. Amina. Ninyi ni kina nani? Basi tena kitambulisho. Si kweli, si ndio maana yake? Jitambulisheni. Nani aliyewatuma? Hata mnisogelee, hata mnifuate. Kwa mamlaka gani mmekuja kwangu? Haleluya. Kwa hivyo akasema ndiyo, yule Yesu anayehubiriwa na Paulo ninamjua. Yesu anayehubiriwa na Paulo ninamjua, na Paulo mwenyewe ninamfahamu. Oh, haleluya. Najua wakati mwingine mashetani ama roho za giza zinaweza zikatambua zikasema huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Si kweli? Alafu watu wengine wanasema oh, unajua mapepo huwa yanachonganisha. Sio swala la kuchonganisha. Yakitaka kuchonganisha anachonganisha, akitaka kusema ukweli anasema ukweli. Na watu wanajificha tu, oh, sio kweli. Kama amesema umetumwa na nani? Na bibi yake.
Anaitwa Maimuna na mama yake mdogo anaitwa Joyce. Mwenye roho wa Kristo hapo hapo anapewa jibu ni hilo ni sahihi. Sasa wewe ambaye hauna unasema anachonganisha tu, anachonganisha, acha kuloga. Haleluya. Lakini nataka nisonge mbele niongee tofauti ya maneno haya mawili. Biblia inasema yale mapepo yalitamka, Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Kwa nini hawakusema Paulo tunamjua? Nani anaweza kujibu? Labda urudie tena hapo. Mapepo yalisema Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Kwa nini hayakusema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua? Okay, anajibu anasema Paulo alikuwa mdogo, Yesu alikuwa mkubwa. Ni kweli. Jibu la kwanza kweli. Jibu la pili hamna haja ya kusoma. Jibu la pili, Paulo alikuwa mdogo na ataendelea kuwa mdogo. Amina. Na Yesu alikuwa mkubwa. Lakini kuna tofauti ya zaidi ya hapo. Unajua, ukisema unamfahamu mtu na ukisema unamjua mtu ni vitu viwili tofauti. Ukitumia neno ninamjua mtu, maana yake roho yake, nafsi yake, mwili wake, kufikiri kwake, akili zake, nguvu zake, mamlaka, kila kitu, 100%, mwanzo wake, asili yake. Mimi hapa ninawafahamu ninyi mlioketi, ninyi ambao ni kondoo mnaoingia katika zizi hili, ninawafahamu. Siwezi kumwelezea Fredi asili yake huko Iringa alikotoka, kama babu za mababu walikuwa wakoje. Siwezi, ninaweza. Kwa siwezi kusema ninamjua, ninamfahamu. Haleluya. Nguvu za giza. Shetani anamjua Yesu kwa sababu Yesu ni Mungu, ni muumbaji. Na shetani aliishi naye mbinguni kabla hajafanyaje? Hajatupwa duniani. Haleluya. Anajua ni wa milele, mwenye nguvu zote, anayeweza yote, aliyeumba, hana mwanzo wala hana mwisho. Mapepo yalisema Paulo tunamfahamu kwa sababu Paulo amepewa sehemu ndogo ya utukufu wa Yesu. Haleluya. Ni kama amepewa barua ya utambulisho. Yeye ni mtumishi wa, ana mamlaka kutenda kwa jina la Yesu ama kwa amri ya Yesu. Haleluya. Na kama alivyojibu mtumishi wa Mungu Endana, mapepo alikuwa anasema nguvu za Yesu ni kubwa kuliko nguvu za alizonazo nani? Paulo. Tamani sana kuwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni chapa.
Ngoja niwape tu mifano kwa sababu ili tuweze kuelewa. Umewahi kusikia watu wanasema siwezi kukutana na huyo, au ninatamani kumkwepa, si ndio? Sio yeye. Mtu asiyekuwa na mwili ama roho ya giza inaona hiyo chapa ama inaona hiyo alama. Ni sawa na wachawi. Wachawi wakutana wenyewe wanajuana. Wanajuana. Naulizana, wewe umetoka mtaa gani? Umeamkia wapi? Haleluya. Tamani kuwa mali ya Yesu Kristo. Tamani kuzimu ijue umepewa mamlaka. Muhuri ni mamlaka. Na tena wakati mwingine kuna kitu kinaitwa seal kwa Kiingereza. Wale ambao wanafanya biashara, wanaombaga kazi, wanasema tenda, wanakwambia weka barua yako ya kuomba alafu uifunge kwa seal, kwa muhuri, kiasi kwamba kama kuna mtu hapa katikati atafungua kabla haijamfikia mwenyewe, itajulikana kuna mtu alifungua. Hii ni chapa inayokulinda, ni ulinzi, hakuna anayeweza kugusa. Kama kuna swali, karibu. Baada ya maswali tutakuwa na maombi mafupi. Haleluya. Karibu. Tumeangalia kazi nne tu za Roho Mtakatifu. Bila shaka tumeelewa, na nami namwomba Bwana ya kwamba neema yake tuliyopewa ya kufanyika kuwa wana, neema yake tuliyopewa ya kwamba yeye Yesu ataishi ndani yetu, neema ya kwamba tutabatizwa kwa moto, tutakuwa na alama ya kwamba tunamilikiwa naye, iwe juu yako, iwe juu yetu sote.